Sema ni shilingi ngapi hivi?
Hapa bwana, hapa nilikwambia milioni 80.
Usijali. Sasa mimi hapa cha msingi, ngoja nitangulie benki hapo, nitakutafuta kwenye simu.
Haya kamanda.
Ah, sawa.
Basi haina shida.
Sawa.
Haya mister.
Halo. Vipi? Ah, habari ya huko kwenu? Na mama wazima lakini? Ah, sasa Beatrice, kuna jambo ninataka nikwambie hapa. Kuna kiwanja nimetoka kununua kwa Njulio, namkumbuka kake Nikasi. Namkumbuka. Ya, nitaka nikujulishe tu kwamba nimeshachukua kiwanja, usije ukashangaa siku nikaa nakwambia njoo majengo huku uone napiga kiwanda huku. Ah, nimeona si hapa. Lazima nikujulishe rafiki yangu. Hamna shida. We karibu sana. Karibu. Ah, nikuona nda enjoy, ndafurahi. Ah, sawa.
Ah, tajiri aka Dangote Mr. Money.
Karibu.
Ah, watu wenye pesa zao bwana.
Karibu.
Asante. Vipi hali?
Safi tu.
Hapa lazima mwenyewe nipate maokoto maana.
Kivipi?
Anye tayari hivi mambo si mabaya.
Nikasisi kuambia wewe.
Ah, hebu tuachane na hayo. Kwa hiyo vipi nami kazi kupata huko?
Kupata kazi ni shida sana.
Labda tuachane na kuajiriwa na wao, wewe uniajiri.
Mimi? Ni kwa ajili wewe? Nimekufuata mara ngapi?
Tuachane nayo naye.
Tuachane nayo kivipi?
Ndio uniajiri.
Ni ngumu.
Kwa nini?
Ni ngumu tu kuajiri.
Lakini wanaofungua geti hawajasoma wale.
Kwa nini nikupe kazi ya kufungua geti? Hebu acha masiara nikasi wewe.
Kwa nini?
Ili ufungue geti wewe.
Fungua geti, mimi sinataka maokoto, maana mimi saizi nataka hela tu. Sasa umeelewana mkipata kazi mninyime au make? Na yule jamaa yule sijui rafiki yako naye mliendaga chuo huko.
Nini?
Wewe tangia nimefika hapo ulikuwepo wapi? Nimefika hapa sikukuti.
Mke wangu ungeuliza kwanza afu usikie nakwambia nini.
Nimefika hapa ni muda mrefu eti na nimewapigia wafanyakazi wako kazini wananiambia haupo.
Okay, tusiwe na mambo mengi. Toka uondoke hapa kwenda Zanzibar, shemeji yako ni kazi. Simuelewi. Hajaenda chuo, yeye ni wa mitaani hadi wenzake wamemaliza masomo, wameajiliwa. Kibaya zaidi kilichoniuma ni yeye kwenda kuomba kazi kwa watu waliosoma nao. Inafedhesha sana mke wangu. Ila tusiwe na mambo mengi sana. Naomba unisamehe tu kama nimekukosea.
Sawa, hamna shida.
Bali ya huko lakini wazima.
Ni wazima kabisa.
Naye kaninyima kazi ujue.
Sio kwa makusudi kwa kunyima. Ila Nikas tulikwambia unajua.
Ndio mliniambia, lakini kwa nini mninyime kazi wote?
Hatukuelewana. Ila Nikas tulikwambia unajua.
Kwa maana yake nimekosa kazi.
Ndio kazi umekosa.
Nipe hata buku basi nipige hata msosi wa mchana nini maki hapa sielewi.
Mimi na sina.
Kumbe watu mkijipata ndo mnatudharau ambao bado hatujajipata.
Sio dharau. Mimi nakushauri bwana Nikas, hata uanze form 1, wewe unaonaje?
Sasa form 1 mpaka nje nifike mlikofika mbali mbali bwana.
Sio mbali, nitakiwa uvumilie tu.
Sasa tulikuwa tunagawana unapata kweli Beatrice, sasa hivi mnaanza kunikataa maana.
Samahani, nitumie SMS. Naomba niende kazini mara moja. Tutaonana kesho.
Kwa maana yake kazi nimekosa.
Inawezekana.
Mbona mnatudharau watu ambao hatuna?
Wow, jambo la heri sana shemeji zangu.
Wote wazima wanakusalimia pamoja na mama.
Oh. Ah, ni siku nyingi sasa, mimi mwenyewe itabidi nipange safari nikawasalimie.
Ni kweli maana hata mama mwenyewe kakuuliza unaenda lini.
Oh. Nashukuru sana mke wangu.
Sawa. Ngoja nimepumzika wewe nimefika sana safari.
Haya mke wangu, basi haina shida, mimi nipo.
Sitoki hata akiondoka mpaka aje anipe kazi. Nitakoseje kazi? Mpaka aje anipe kazi hata getini sawa. Hapa sitoki. Bila hivyo nitakuwa nakula hapa hapa, nakulala hapa hapa. Haniambii kitu.
Ah, bwana Nikas. Vipi kwa nyumba za watu na ni mwizi?
Mwizi wapi bwana, anatafuta kazi.